Sema bro, rada.
What?
Tuto, una miss mom?
Eh.
Na mbona mama anawakataa we na dadi? Kwani mlifanyia mam nini?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Aje.
Yani, this is our child anakuletea zawadi unatupa.
But
Mi sidai.
Like you don't know me. You are not doing
Twende.
Spice.
this to us. You are not doing this to us.
Cheki. Spice.
Hebu toa hizi vitu.
Spice.
Toa hizi vitu huku.
Spice.
Hizo ni nini?
Wacheni tusort hizi vitu.
Ah ah, hebu toa.
Hakuna haja.
Mpaka unatupa gift ya mtoi udai hata kujua nini ilikuwa ndani. Like
Hapana, hapana.
usiguze my wife.
even confirm what's inside, what your child brought for you.
Usi, you know what?
Ni nini? Si nimekuambia sikutaki.
Confirm mtoi
Ushaambiwa bro.
Ah ah, hapana.
amekuletea nini.
Sa ah ah,
Angalia.
Confirm.
sa hii ni nini?
See.
Hii ni nini?
Bro,
That's a doll for you.
Hii ni nini?
Your daughter.
Ah ah, hebu.
what's that, man?
Bro, unatupa gift ya mtoi kwa nini?
We are going, man. Yeah.
Hapana.
Acha nikwambie kitu.
Amezaa mtoto ana behave hivyo.
Hapana.
Nikwambie kitu.
Si acha kubehave hivyo.
Baba yako ndio mama yako na ndio babako na ndio kila kitu. I don't want you in my life right now.
Hey, ni nini unaambia mtoto?
Ah, ah, hey nini? Na usinishike.
Sasa ona, unasikia vizuri mtoto wako akilia.
Abo, angalia, mbona hutaki kumwangalia through the face?
Nimeuza shamba, nilikuwa na biashara, nimefunga biashara, nilikuwa na ng'ombe nimeuza.
Hadi nyinyi hamuoni nyinyi wajinga sana.
Hata sio ujinga.
Ni ujinga mwingi imejaa kwa akili.
Yaani sisi ni wajinga. Yaani unaweza tuita wajinga.
Hey, hey, hey.
Eh, nyinyi ni wajinga.
Unaweza tuita wajinga.
Cliffs unaenda, unataka
Hmm?
Now, hautatukana mamangu in front of me.
kunipiga.
Unaweza tuita wajinga.
I can tolerate anything but you know. I don't hit women, but you'll be the first one. I'll make you an exception, eh?
Unawezaje uza kila kitu all for someone hadi amko sure kama hatarudi? Sikukosei heshima, ungekaa kwako.
Umenikosea heshima.
Ungekaa kwako.
Hapana, hatuwezi tulia juu uko na mali yetu.
Ungekaa kwako. Ah.
Hey, msee, sitaacha udem endelee kuongea na mama yangu
Hata tungepea mtoto.
Please, please, Cliff, relax.
hivyo tu mimi nikiwa. See, honor the disrespect.
Si wachane na Cliff wewe yo
Amekaa chini.
Hapana,
Sasa wewe.
bro. Ah, wachana na yeye
hapana.
Alafu mambo ya femicide hapa.
anipige. Ah, ah, wacha nipige.
Hatutaki.
Wacha hadi babu mzee kwa kitu kaa hii. Mtu anakaa kukufa hadi next week. Mnaleta huyu hapa.
Tafadhali heshimu wazee, heshimu wazee.
Ah, amuoni muna wastia kila mtu time.
Unaona madharau yenye anaongea?
Nimekuja mali irudishwe. Sasa mimi swali yangu ni utarudisha mali ya kijana yangu ama utarudisha?
Utarudisha ama utarudisha?
Sitarudisha, siwezi rudisha.
Umesikia hiyo baba?
Na kuonya mara ya mwisho. Sitaki nifanye kitu mbaya na mimi ni mtu wa Mungu.
Fanya, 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 fanya.
Unajua naendanga kanisani.
Fanya.
Tafadhali.
Threaten, nafaa kushtuka ama nafaa kufanya nini?
Rudisha mali tafadhali.
I'm not.
Nimekwambia nakufanyia kitu mbaya.
Imagine hakuna kitu narudisha.
Nakufanyia kitu mbaya kile tu.
Fanya.
Haya.
Sikuogopi.
Kijana, mimi si mtu mbaya.
Eh.
Mimi ni mtu napenda Mungu.
Mr. Cliff, ulisema kuna mpango umepanga. So mpango ni gani ama tujigoje tuache kuwa impatient?
Yeah, leo sikuwa na mambo mob. My main mission was this girl arudishe everything. Like every cent, kila kitu arudishe. So, nimempea so many chances. Like mmekuwa naye before. In a previous videos kuna time alisema atarudisha mali if kama ni do nataka atarudisha. She said that, but sahi ameruka tena, like she sahi hata anajifanya si yeye aliongea hizo story. So mimi now today my mission, I'll bring someone, a very powerful person who will make her return everything to me.
For real yani.
Nashtuka. Nimeshtuka.
So huyo msee ushaona job yake before anywhere ama ashasaidia msee in property recovery?
Yeah, that person, I've seen his work before. He's very good at what he does. And the girl, so umesikia attitude yake, like she's so sarcastic, so disrespectful, like ajali for now. But
Napenda venye una notice. I like it.
the tune will change. Kila msee kwa hivyo. Wakiob msee, kila msee kwa hivyo. Like yeah, she's so sarcastic, like she looks like she doesn't care at all. And so disrespectful, hata hana appreciation for everything we did. My mom sacrificed so much for her and me too. We did everything to sacrifice so much. And hakuna haja like tushinde tumerudilia the same thing over and over again. So for now, I'll just let someone else handle the situation.
Yeah, juu unajua kurudia the same thing over and over again na expect different results, hiyo ni umbwakni, so hatuwezi fanya the same thing. Na Anji, nikuulize, sasa unakaa kwa ile nyumba ulikuwa unakaa ama uko kwa ile nyumba ingine yenye ulikuwa unatuambia?
Haikuhusu.
Azi sinauliza tu juu ulikuwa unatuambia uko na many houses, eh?
Si ndo nakwambia haikuhusu penye nakaa, penye niko, ama kaa nitalala nje, ama kaa nitalala wapi, haikuhusu.
Huyu msichana anakaa madharau sana.
Eh, madhe. Na before mtoto wako amlete kwako, hauko unaona hizo maybe traits, hizo tabia?
Alikuwa tu msichana mzuri, mwenye heshima zake.
Sasa ni venye tu labda alikuwa ako chini na saa hii kidogo amepanda kiasi, ndio madharau imezidi.
Mm. Eh, Cliff sijui.
Yeah, naweza sema actually before we had something good going. Before tulikuwa tu sawa, before everything else, until like hadi anifanye nikuwe naweza jisacrifice to like mimi mwenyewe ningekuwa shimo but nimwokoe yeye, like we had something going.
Mm. Mm.
So like sacrificing for her wasn't that hard, but sahi I'm actually seeing her true colors. Like sahi venye ana behave, hata the level of disrespect, like amekwamia hapo, her attitude, everything.
Na what happened?
Hamwezi expect mnitreat venye mnataka, alafu pia mimi nikuwe very calm and very chill with everything. Haiwezi work hivyo.
Treatment gani mbaya tumekupea?
So kenye vibe mnanipea ndo nawapea.
Vibe gani mbaya tumewapea ama negative?
Mkiniongelesha vibaya naongea vibaya.
Mm.
Eh.
Si tulikuwa tu against wewe kunini kukata mtoto wako, hatukuwa na anything bad.
Mimi si niliwaambia simtaki, muniache niende.
Mm.
But mnashinda mkiinsist.
Mm.
Si mtapata kenye mnatafuta.
Ah, mam.
Na si vizuri venye unafanya. Mwanamke lazima ajali mtoto wake.
Mm.
Yeah, so for now, leo hata tuko hapa story ya mtoi leo. She made it clear already. Alisha make it so clear she doesn't want anything to do with the kid. Like amerudilia hiyo over and over again. So leo hatuko hapa kumbeg.
Mm.
Like today we are coming, leo hatukuji kwa ile point like tuna request ama we are begging. Today we are the ones holding the gun.
Mm.
Today we are in power. So leo only one mission, only one thing. Na tumeshinda tumerudilia hii over and over again. I'm trying to give her more chances. Like sidai kitu tamwapenia mwapenia. Si ati I care what happens to her, but nadai tu like she does what we want, aturudishie tu everything and then continue with her life. It's like yeye ana hold on to what's not there anymore. Like yeye anajua vizuri we gave her money. So ni nini mbona tunasumbuana? Why does she act like she doesn't remember her things sahi?
Anatupotezea wakati.
Eh, so huyo msee mwenye analetwa hauogopi maybe kitu mbaya itafanyika kwako ama maybe kutu sawa. So acha
Yeah, napenda hiyo confidence ako nayo. Everybody had confidence like that before what I'm cooking happened. So hata tu akuwe that confident as confident as she is, and then we see what happens next. Tutaona tu hiyo the shift and the change and everything. For now, hata akuwe happy. She thinks that still ni ame hold the power, but she's wrong. Hatajua tu muda usiokuwa mrefu. She will find out.
Yeah, I hope mambo itaenda fiti bana juu hii story imekuwa ikiprolong, imekuwa ikiprolong na it's been tough, it's been tough for the kid, but si ulisema mtoi sahii ana pan out vizuri, anaendelea poa.
Yeah, the child is good. My mom is here. My mom has taken care of me all her life, so she knows what to do with kids. So si ati tuko na haja na mse ataangalia mtoi.
Oh.
Sahii si umerealize leo hata tumbeg kama adai mtoi or anything.
Mtoto ako sawa.
Like today hatuko hiyo story tusharuka.
Eh.
Mtoi ako sawa. We do your thing.
Nakumbuka before ukuja ulikuwa umeniambia disclaimer yako ni just want your things back, alafu ikuwe poa. Na nikuulize Cliff, sister huyu Maggie anakuwaga poa ama kuna traits kama za huyu? Juu mi venye nilimuona nakaa ni dem fiti juu alikukalia na mtoi.
Ah, Maggie is good actually. Si Maggie ndo tuli remain in conversation time as next sister hakuwa.
Mm.
Time alini cut off and everything.
Mm.
Tulikuwa na conversation na Maggie. She was chipping in for the kid, yende angembabysit time yenye siko around and everything.
Mm.
So for Maggie she good.
Oh.
Hawafanani, huyu sijui alitoka wapi. I guess she is under a spell or something. Sijui nini mbana, but whatever it is, wacha the powerful guy akifika tutajua.
Maybe some devil worshipping ama kuna mtu alimwendea mahali. Hata naona huo msee ndio huyo anafika.
Sa mtu aki prosper ni kuwa devil worshipping.
Ndio huyo anakuja hata eh. Ndio huyo Cliff.
Ah, yeah, ndo huyo.
Oh.
Powerful man. I'm happy to see you.
Karibu sana.
Mm.
Habari.
Nzuri sana. Eh, habari yako mzee?
Mzuri sana.
Mm.
Mzuri sana.
Kuna jua Cliff alikuwa ameita hapa akisema ati kuna mpango amepanga. Eh, sijui ni mpango gani.
Nilipigiwa simu, kuna shida ya mali, mali ya mtu iliuzwa na mwingine akasaidia mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Na sasa nimekuja ndo mnielezee vizuri.
Mm.
Shida ni gani na mnataka nifanye aje?
Mm. Cliff, ulikuwa unasema aje bro?
Yeah, nilikuwa nishamuelezea before, anajua like nili spend everything on someone ndio aende majuu and everything, na bado akuwa huko majuu, bado mi nilimsupport for the longest time. Actually sidai kucount the time ama kuambia specific time, but it was a long time nikimsupport tu akuwa huko majuu bado, and I did everything pia kuwa huku ndaende majuu, so it's a lot of money.
So mnaleta hadi babu mzee kwa Kwa kitu kaa hii, mtu anakaa kukufa hadi next week. Mnaleta huyu hapa.
Tafadhali heshimu wazee, heshimu wazee.
Ah, amuoni mnawestia kila mtu time.
Unaona madharau yenye anaongea?
Si wewe, si mama yako.
Yeah, she's very disrespectful. Ni hivyo tu anakuwaga hivyo.
Si mama, like I'm just being real. Mama yako pia umemleta hapa kumwestia time. Mzee mzima unamletea what are these?
Siku waste time.
Msichana, mimi nataka umechukua mali ya mtu. Nataka urudishe tafadhali, tafadhali.
Ah, siwezi fanya kenye ananiitisha.
Arudishe, arudishe mali,
Kama huyu ndo mnaleta ati nishtuke, hakuna kitu kaa hiyo inafanyika.
arudishe mali.
Na mzee, unaweza jua nini inaweza kuwa mbaya na huyu msichana?
Huyu msichana nikimwangalia hivi kwa kioo, naona wingu nyeusi, wingu nyeusi kabisa, nyeusi kabisa.
A dark cloud. Na shida inaweza kuwa nini?
Siwezi kuambia saa hii. Kwanza saa hii nafanya kitu imeleta hapa. Nirudishe mali ya kijana yangu. Sasa kasichana, unajua mimi ni mtu wa Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu. Na sipendi oh hivi hivi. Ni sawa?
Hadi mi ni mtu wa Mungu, hadi mi huenda kanisa, mi ni mtu wa Mungu.
Nataka urudishe mali.
Kuna unaenda kanisa unakata mtoi wako?
Mi ni mtu wa Mungu. Eh, kwani mtu hafai kwenda?
Kijana, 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 kijana.
Ndio, ndio, ndio baba.
Mimi ni mtu sina wakati. Nimekuja mali irudishwe. Sasa mimi swali yangu ni utarudisha mali ya kijana yangu ama utarudisha?
Utarudisha ama utarudisha?
Sitarudisha, siwezi rudisha.
Umesikia hiyo baba?
Na kuonya mara ya mwisho. Sitaki nifanye kitu mbaya na mimi ni mtu wa Mungu.
Fanya, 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 fanya.
Unajua naendanga kanisani.
Fanya.
Naendanga kanisani msichana.
Eh, ni sawa. Fanya.
So wewe unaendanga kanisa, unamwabudu Mungu
Mimi namwabudu Mungu.
na uko na power ya kufanya huyu mwanamke arudishe mali.
Si niliwaambia tu hii yote ni kuwe.
Mali atarudisha, mali atarudisha. Hakuna cha bure, hakuna cha bure. Unakulia watu ya bure kwa nini?
Sio mzuri, unakula jasho ya watu.
Hakuna, arudishe mali, arudishe mali.
Yeah, na pia kuna venye tumempea enough chances na sidai kainika tuna mbeg.
Kweli kweli.
We ain't begging no more. Leo sisi ndo tuna hold the gun. I've said that before. So, Anze, one last time. Unanirudishia do zangu or not? One last time.
I'm not. I'm not. I can't.
Niliona uko na guts unasema babu wako karibu kukufa hata next week, eh?
Eh, exactly. Mnamwestia time, energy, everything over nothing.
So hata afanye nini hakuna kitu inarudishwa.
Hakuna. Hakuna.
Kijana, kenye naweza fanya sasa saa hii, nimemuonya na namwambia tena mara ya mwisho kabisa. Unarudisha mali ama urudishi?
Surudishe hiyo story ishe.
Ah, sirudishi. Eh.
Kele tu, kele tu, kele tu, kele tu.
Kama mnani, sijui ni kama mnani threaten, nafaa kushtuka ama nafaa kufanya nini?
Rudisha mali tafadhali. Rudisha mali tafadhali.
I'm not.
Nimekwambia nakufanyia kitu mbaya.
Imagine hakuna kitu narudisha.
Nakufanyia kitu mbaya kele tu.
Fanya.
Haya.
Sikuogopi.
Kijana, mimi si mtu mbaya.
Eh.
Mimi ni mtu napenda Mungu.
Sana hata mi ni mcha Mungu, eh.
Hata mama mzee haizi taka kuona msichana akiumizwa. Sasa swali akatae kurudisha ama mimi nifanye mambo yangu. Na nimeongea na sina wakati.
Mam, unaona tufanye aje juu tumejaribu our best. Sasa sijui kama babu atake action ama iko aje. Juu unajua kati ya sisi ni huyu mzee ndio mzee alafu inafuata na wewe. So umesikia venye mzee mwenzako amesema, wewe unaona tufanye aje?
Msichana arudishe pesa.
Na sasa amekataa kurudisha. Sasa tuta take action gani babu?
Mimi kenye nafanya, anarudisha mali saa hii.
Eh. Hapa tu venye tuko sahi.
Nimemuonya, anarudisha mali.
Si ati tunaenda mahali kwingine.
Anarudisha mali saa hii.
Eh.
Anarudisha mali saa hii, saa hii. Kile tu.
Sina maoni juu mna waste tu time.
Yeah. After this tutaona nani alikuwa na waste time. Mimi si mnasikia hata my expression isharudi to a happy one because I know there's a solution right now. So saianze tushakupea warnings enough. Now we ain't warning you no more. Acha tu the powerful man afanye her stuff, his stuff.
So unajua ni mcha Mungu na uogopi wewe unaenda kanisa so uogopi any punishment utapata.
Siogopi. Nafaa kuogopa mbona? Nipe tu reason yenye inafaa kuniogopesha.
Kitu ya kwanza ako miaka zake ni mingi, labda hata triple zako.
Ehe. Ah, ni mimi nimemfanyia nini?
Maneno mengi sitaki. Maneno mengi sitaki.
So unaona tukatize hii mambo tu to take action.
Hapana kukatiza, tunaifanya hapa saa hii, saa hii.
So hizo vitu baba unasema zitarudishwa leo kwa leo.
Saa hii. Saa hii hapa saa hii. Kijana yangu. Kijana yangu, songa, madhe enda huko.
Niko.
Songa kijana yangu, songa hapa karibu na mimi. Songa karibu na mimi. Nataka msichana arudishe mali.
My people, this video imeletwa kwenyu na Forex Global.
Forex Global is a forex trading company founded by forex expert traders who act like intermediaries between their customers and other forex company. The company uses trading bots to trade on behalf of their customers. They offer three packages. Package 1, PowerBot, which has a minimum amount to trade of Kenyan shillings 1,000, guaranteed profit of 4% interest. Package 2, Power Pro Bot. Power Pro Bot has a minimum amount to trade of Kenya shillings 60,000, guaranteed profit of 5.5% interest. Package 3, Power Pro Max, minimum amount to trade is Kenyan shillings 500,000, guaranteed profit of 35% interest. The duration of trading is 24 hours a day. Deposit and withdrawals are done instantly. Thank you, my people.